Uliza swali ni huyu Muhammad kadhaminiwa sana mpaka kateremshiwa Torati, si ndio?
Ah?
Kateremshiwa Torati Muhammad.
Nani?
Qur'an, pole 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 pole, Qur'an,
Ah, sawa. Ah, ndio hivyo. Ndio binadamu.
kusahau tu Qur'an
Hauna kosa. Kusahau ndo sifa yetu sisi.
akateremshiwa. Sasa kitu huwa najiuliza, kweli Muhammad aliteremshiwa hiyo Qur'an? Hamna hata miujiza moja, sijui, pengine unieleze. Sijawahi sikia kuna miujiza alifanya.
Awe sio ni ule tu kutokuelewa kwako.
Kwa hivyo alifanya.
Kuna baadhi sana tena mikubwa ajabu.
Alifanya.
Hakuna nabii aliyefanya miujiza alizozifanya Nabii Muhammad kwa uwezo wa Mungu. Kwanza, mwezi ulishuka mchana ukamshuhudia yeye ni nabii katika sura ya 53 aya ya kwanza.
Hebu nisomee sikie.
Hiyo ulikuwa hujaiona. Jambo la pili, Nabii Muhammad amechukuliwa, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, usiku mmoja ambaye ni safari ya miezi mitatu na zaidi, na akatoka katika Isra ila Miraji katika mbingu ya saba in one night. Wewe hakuna hata Concorde, hakuna hata chombo wametengeneza wanadamu kinaweza kurushwa kikaenda kwa usiku mmoja. Huwa ni masafa, inachukua masaa mpaka ifike katika sayari nyingine. Mtume anaenda mpaka sabi samawati na kupita hapo mpaka katika Sidratul Muntaha. Muujiza aliyofanyiwa peke yake Nabii Muhammad, malaika wajafanya wala binadamu wala kiumbe chochote isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye amefika Sidratul Muntaha. Tusemeni la ilaha,
Illallah,
sio jambo ndogo. Lakini sisi Waislamu hatubesi maneno yetu au mafundisho yetu kwa miujiza, kwa sababu miujiza zilikuwa ni za manabii, ni history. Tuna base miujiza ambaye ni vitu, ni logic. Ndio maana Mtume Muhammad alipewa the living miracle ambaye ni Qur'ani. Mpaka leo watu wanaijadili utukufu na ukubwa na elimu inayopatikana ndani ya Qur'ani. Mpaka leo hatujamaliza, na tutakufa tuondoke, kizazi kitakachokuja hakitamaliza mpaka kisimame kiyama. Kuna ilmu na miujiza inayopatikana katika Qur'ani mpaka leo tunazungumza haijakuwa discovered, na miaka 3000 kuanzia sasa haitakuwa discovered. Na wale walioisoma nyuma yetu walisoma wakaielewa, lakini hizo miujiza tunaziona katika karne ya 21. Tusemeni la ilaha.
illallah.
Huu ndio utukufu wa Qur'an, huu ndio muujiza. We are proclaiming the living miracle which is the Quran. But those zingine zilikuwa tu ni history. Mtume mwezi ulipasuka ukamshuhudia yeye ni mtume, wakasema huu si chochote ni uchawi. Soma mwalimu wangu.
Ni sura ya 54, Suratu Kamar, inasema hivi, aya ya kwanza: na saa ya kiyama imefika, mwezi umepasuka.
Ndio. Ndio. Na saa ya kiyama imefika. Mwezi umepasuka.
Aya ya pili inasema, na wakiona miujiza
Ndio. Na wakiona miujiza baada ya mwezi kupasuka, maana ilikuwa ni mchana, wale watu walitoa challenge, wanataka kuona muujiza wa Nabii Muhammad, aufanye usiku uondoke, giza ije, mwezi ushuhudie kuwa Muhammad ni mtume. Saa 7 mchana jua linawaka, Mtume Muhammad akaswali raka mbili, akanyanyua mikono yake mbele ya juu ya Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, wewe ndio mfanyaji muujiza, sisi ni watumishi tu. Mchana saa 7, imagine. Basi pale pale watu wakaona giza limevamia na dunia nzima, si eti pale Maka tuseme ni Maka peke yake, ilikuwa ni dunia nzima. Ikaondoka mwanga, ikaingia giza. Baada ya hapo kukachomoza mwezi wa tarehe 13, 14, 15, mwezi uliokamilika, sio ule wa kuchomoza kidogo, utasema mwezi ule wa round 13, 14, 15, mwezi huwa ni full. Mwezi ukashuka taratibu, giza kimeshaondoka, watu walikuwa hawawezi hata kuonana. Basi mwezi ukashuka, ukateremka, ukakatika vipande viwili, pak! Ukasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ukashikana tena ukarudi, giza likaondoka, mchana ukarudi.
Rasulullah.
Huu ndio muujiza aliyofanya. Pengine ulikuwa hujaona, lakini tutakufundisha. Huu ndio muujiza.
Tumalizie sura Imamu, aya inaendelea kusema, na wakiona miujiza hugeuka, huu ni uchawi tu.
Ndio. Ehe. Na wakiona kusema huu ni uchawi, si chochote. Huu ndio muujiza wa kwanza aliyofanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wa pili umepatikana katika sura ya 17 aya yake ya kwanza, Safari ya Isra kwa usiku mmoja.
Kidogo Salim, Salim kidogo tafadhali.
Acha nieleze alafu nikupe nafasi uzungumze. Sura ya 17 aya ya kwanza. Muujiza wa pili.
Naam, Suratu Isra 17 aya ya kwanza inasema hivi.
Aya ya kwanza. Aya yake ya kwanza. Ehe. Ndio.
Inasema utukufu ni wake
Utukufu ni wake yeye ambaye Mwenyezi Mungu alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu
kutoka msikiti mtukufu Mukadas.
Mukadas Palestine, ambaye tumeubariki na tumeuvibariki vilivyomo pembezoni mwake.
Ehe. Ndio. Ehe. Vilivyomo pembezoni mwake. Ndio.
Tulimupeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu.
Ili tumuoneshe miujiza. Yaani manake miujiza, aya, baadhi ya miujiza zetu. Akachukuliwa Nabii Muhammad kutoka Maka mpaka Jerusalem, Jerusalem mpaka mbingu ya saba kwa usiku mmoja, ili aonyeshwe miujiza, aonyeshwe aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akashangaa anaambiwa mitume waliotangulia walipewa muujiza wake ni gani. Na kulingana na hadithi ambazo ziko katika mabaadhi ya aya na hadithi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenakiliwa ndiyo mtume peke yake alifanya miujiza 300.
Sallallahu alaihi wasallam.
300 miracles ambayo sisi Waislamu we don't preach about miracles. Sisi tunataka kupatia watu kitu afala yaqilun, afala yasmaun, afala yaqilun. Tunakwenda na vitu ambazo vinaingia. Miujiza ni past tense, lakini Quran is a living miracle. Ina kila jawabu la swali ambalo utaloliuliza na ina ufumbuzi. Kila wanadamu wanapofungua tunaisoma Quran, na ilikuweko katika karne ya saba wakati hizi elimu hakuna. Kwa hivyo huu muujiza wa pili na miujiza 300, Mtume alisemesha ngamia. Ngamia wakasikika wakisema tena lugha fasaha kabisa, kina Abu Jahal wakasikia ngamia zikisema kweli Muhammad ni mtume, tulimuona wakati safari yake anakwenda kwa Isra wal Miraj. Mtume Muhammad na jeshi la Ahzab ametirika maji yanatoka katika jeshi la watu 10,000, wakakunywa maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume Muhammad, wakakunywa wakatawadha mpaka wakatosheka. Jeshi la watu 10,000.
Allahu akbar.
Tusemeni la ilaha illallah.
Ila Allah.
Muujiza mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ako na jeshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu wanasema Yesu alilisha watu 5,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula cha watu wawili wamekula jeshi ya watu 10,000 katika vita vya Ahzab.
Alaihi wasallam.
Maziwa glasi moja, glasi aliyoletewa Mtume, walikunywa watu 70 mpaka wakatosheka wakafura tumbo, kisha yeye akamalizia maji glasi moja, maziwa glasi moja. Hizi ni miujiza alizozifanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye zimenakiliwa, ziko katika vitabu vya hadithi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukitaka ukitupa challenge, kesho tunakuja nazo kitabu miujiza alizozifanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Miujiza ingine anatafutwa na watu na hawezi kumuona, na yuko Mtume Muhammad katika pango akiwa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Miujiza mingi. Leo tukizungumzia miujiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacha ati Yesu aligusa kipofu akaona. Mtume Muhammad anamponya mtoto kiwete wa mfalme wa Shamu. Yeye Mtume Muhammad yuko Maka, mtoto yuko Shamu. Akamwambia nenda, ukifika nyumbani utakutana na mtoto wako mlangoni. Tusemeni la ilaha. Lakini sisi hatuhubiri mambo za miujiza miujiza.
Ila Allah.
Miujiza miujiza sio mambo yetu, sio mada yetu, wala sio fani yetu. Sisi tunahubiri Injili ambaye ni Injili ya mwisho, the last testament, ambaye ni Al-Quran, ili watu waweze, kwa sababu tukisema muujiza hakuna mtu sahihi anafanya miujiza. Miujiza walifanya mtume zikaisha, ni history tunasoma. Na ukikuta mtu anakuambia anafanya muujiza katika karne ya 21, huyu ni mwizi, ni conman, ni jambazi, ni conman stealing in the name of the Lord. Kwa hivyo miujiza ziko nyingi ndugu yangu, ukitaka ni mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam alizofanya miujiza mingi kuliko mtume aina yoyote unayemjua. Tena miujiza ambayo sio za kawaida, miujiza ambayo is impossible. Musa amerusha fimbo ikawa nyoka, Nabii Muhammad ameupasua mwezi, ameufanya usiku ingie, mchana uondoke, mwezi uje ushuhudie na upasuke na tena irudi mchana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sio mambo ya kawaida, lakini zote zimekuwa kwa idhini na kudura ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Sio ni miujiza ati amefanya Nabii Muhammad kama mtu binafsi, bali ni nguvu na uwezo wa Mungu.
Naomba tu nionyeshe.
Ngoja acha mzee tumsikize, ana maneno adhimu kabisa matukufu.
Wacha sema.
Salamu alaikum. Mimi nitakwambia kwamba Mtume Muhammad anao muujiza mingi sana. Kitu cha kwanza nitakwambia hata Alikosa maji na maswahaba wake, mpaka maji anatoa kwenye kidole chake, inatiririka maji, watu wanatawadha, watu wanaswali.
Kwa andiko Qur'an mwalimu.
Kisha kwa hadithi iko, kisha sitoshe ni kwamba maswahaba wale Makureishi, sikiza wewe nikwambie, wale Makureishi walimwambia Mtume Muhammad, wakamwambia tunataka kama wewe ni mtume kweli, tunataka ule mwezi upasuke pande mbili.
Hivyo Qur'an hakuna, mbarikiwe.
Mwenyezi Mungu akamkubalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki Mtume Muhammad aseme urongo. Wasalam.
Mzee ameongezea na hivi ndio Waislamu. Na miujiza mingi jamani. Mtume Muhammad peke yake ndiyo mtume amefanya miujiza mingi kuliko mtume yeyote tangu baba yetu Adam mpaka Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Hii lazima ieleweke, lakini sisi Waislamu hatuhubiri miujiza. Miujiza kama za Mtume Muhammad tunaweza kukusimulia sana nyingi, lakini sisi tuko hapa katika kuwafahamisha watu ili wajue, wasiamini na miujiza ambazo haziko leo walifanya manabii tu watapata uzima wa milele. Hakuna. Haya.